Sasa hapa ni registration. Siwezi disclose but ndo hivyo yani. Hawa ndo wenye kukuregister au vipi?
Safi, Madam Hindu.
Unayoteka. Ndo hivyo. Don't forget to subscribe to my channel basi for amazing content like this. Salaam alaikum. Nini Lamu Tech Hub. Habari zenu.
Simu hizi namba tutakuambia kwa class next week. Unaelewa? Tutakwambia kwa
Ah.
Tukupe kazi kidogo.
Then upate kwa scholarship yake.
KUCCPS kazi yao ni kuplace. Hakuna scholarship. Wakisha kuplace kuna
Kurecord content si rahisi, basi subscribe swahiba, subscribe.
umeelewa? Lakini application, yes, lazima upitie KUCCPS kwanza.
It's a journey that step by step. Lazima uanze na then you apply for scholarship through that site ya HELB.
Sawa.
But usipo apply through KUCCPS, hakuna scholarship utapata.
Hakuna scholarship, ni loan peke yake tunaweza kupea. Kwa sababu sasa usipopitia KUCCPS you are not government sponsored. You are self sponsored.
Na nao hiyo loan peke yake, the loan itself, ikiwa peke yake inaweza ikupatia 95%, 95%.
Eh. It can't. It can't. Hii muone hii nikisema 95% it's an add up ya scholarship na loan. Scholarship inakupea 70%, loan inakupea 20.
These things you have to do it with passion. It's not about baba amesema, ama ati baba vile ni wakili. With passion. What is it that you can do? Nobody is going to force you. You are doing it with passion, wewe mwenyewe.
They are also able to get inspiration so that they get the power and the desire burning in them to become people who are very special in their life. Guidance provides direction. You know, with right direction, you end up in the right section. Very, very important. With guidance, young people are able to aspire for greatness, to move from where they are to where they're supposed to be. With guidance also, people acquire strength to negotiate for what is truly theirs, their rights, their possibilities, and their responsibilities. And with their guidance, the young people are able to be empowered to make right choices. So today's event was a very important event, and it was good also the governor had time to officiate the function. And we had almost 20 universities displaying all the courses that we are offering. And thank God, the students were here and the football leaders were here. And that, I believe, will take Lamu fraternity in terms of placement at the university so many miles, so many miles. I want to encourage all the leaders to support programs like this, invest in programs like this, and make sure a program like this is carried out every year so that we can have that consistency of empowerment, so that we can all become great, so that Lamu can be a hub of self-reliance when it comes to human resource and manpower development.
Haya, KMTC hiyo, ukitaka screenshot hapo angalau ujue waweza pata nini. Haya, KCB hawakuachwa nyuma, ndo hawa hapa watu wa KCB, wakilishi wa KCB. Haya, kuna na hini. Haya, hini ndo the famous Kabarak University. Tumesifiwa vizuri.
Asante.
Every ukimaliza semester unaenda attachment. Ukimaliza semester. Yes. Sisi tumekuja Lamu. Tumekuja Lamu kama Kabarak University na tumekuja kuhamasisha vijana na watu wa Lamu kuhusiana na Kabarak University, kwamba Kabarak University iko Nakuru, outside Nakuru town kuna city campus na kuna main campus ambayo iko ndani njia ya kwenda Eldama Ravine. Kabarak University tumekuja tuwaeleze wanafunzi mambo yafuatayo, kwamba Kabarak University ina shule 7 na wajue kwamba tuna offer courses katika law, tuna offer courses katika pharmacy, tuna offer courses katika School of Medicine and Health Sciences, tuna offer courses ya School of Science, Engineering and Technology, tuna offer courses katika nyanja ya media and communication, na zaidi ya hapo tuna offer education, humanities and social sciences. Na mwisho kabisa tuna offer courses katika School of Business and Economics. Tumesema hivi, Kabarak University ni mahali ambapo kuna amani ya kufanya kazi, ya kusoma. Wanafunzi wakija kusoma kule 8 semesters, kama ameconcentrate ataweza kufanya kazi vizuri kabisa, kusoma na amalize na apate degree yake. Semesters 8 tu, hasa katika nyanja isiyo ya pharmacy na medicine. Na uzuri wa Kabarak University ni hii. Jambo la kwanza, tuna offer courses za 8 semesters na ambazo mwanafunzi akipenda ata complete on time. Number 2, we build character. Tunajenga tabia ya mwanafunzi. Ndiposa wanafunzi wengi wanaokuja Kabarak lazima tuwafundishe moral issues. We teach them education on a biblical perspective. Kama mwanafunzi wa Kabarak, mambo ya kujua Mungu ni makubwa pale Kabarak. Kwa hivyo tumewaambia wanafunzi wetu wanaokuja Kabarak, kwanza kabisa wajue Mungu wao. La pili, waheshimu wazazi wao. La tatu, wahakikishe kwamba wasiathiriwe na pia membership, peers wa kwao ambao wanawa affect adversely. Kwa hivyo Kabarak University ni hapa tu Nakuru, si mbali. Nakuru ukija kutafuta elimu utaipata ile unayoitaka. Na si wanafunzi wanaoanza sasa. Wako vijana wetu hapa, nimewakuta Lamu waliotoka huko Kabarak, akina Mohamed Ahmed Ali tumempata hapa. Alitoka huko fanya BBIT na anafurahia. Kwa hivyo jamani, watu wa Lamu na wasubiri, njoni. Mimi ni Assistant Dean of Students Kabarak University, jina langu naitwa Mgoda. Asanteni sana.
Hutaki? Ah. Sasa hii ni Umma University. Assalamu alaikum. Mashaallah. These are some of the courses currently wanachukua. Screenshot ndo ujue usaidike na wewe. Sawa. Haya, I didn't know kuna hiyo Association of Muslim in University and Colleges in Kenya. I didn't know. Haya, hii muta scan Twitter yao, wako mpaka na TikTok we. Basi haya, hii WhatsApp na hii ni Insta. Haya, naweza wavuta? Oh, sorry.
Yes.
Haya, utajiona YouTube. Subscribe to my YouTube channel. Usijali sikukutoa, hata relax tu mwambie. Haya, Amuk.
AMUK hoi.
Na huyu ndo chairperson wao bana.
Chairperson wa AMUK. Hapa tuko na chairperson wa TUK, Technical University of Kenya, chairman wa Riara University, chair lady yule wa Ule wa Kabete, University of Nairobi.
Ehe. Tuk. Okay. Okay. Haya basi.
Kuna hapa ni leaders tu, hawa wote ni leaders kutoka university tofauti tofauti.
Mashallah. Na huu wewe ni leader wawa? Oh, basi relax, hata usijali. Hawa ndo the only university, si ni nyinyi ama si nyinyi?
Yes, the only university of Oye, University of Nairobi, oye.
The only university. Hizi nyingine wamesema ni college. Ha? Hawa kozi zote wana offer, nendeni. UN. Ehe, haya. Anawafanyia yaitwaje free PR hii. Okay. Oh, this is nice. I like it. Mmetoa picha.
So my name is Samuel Dube. I'm the Career Services Officer at Bandari Maritime Academy, and we are privileged and honored to be here at the Lamu County Career Day. It's been an auspicious occasion, well organized, well mobilized, and the good thing is that we were able to get an opportunity to showcase our products and services as Bandari Maritime Academy, and it's been a great occasion. CEO, Dr. Eric Katana, for giving us this opportunity to come and network and showcase and tell our story as Bandari Maritime Academy.
Warahmatullahi wabarakatuh. My name is Abdulsamad Noor. I represent Islamic University of Kenya. I'm the center manager at Mombasa Learning Center. Our main campus is at Kisaju, Kitengela, state-of-the-art university. We offer all types of courses, including education, Islamic Sharia, Arabic and Islamic studies, business management, IT, and recently we started nursing. We have collaborated with an international university called Lahore University with all the best skills in business management and IT. You are all welcome, and we hope that all the Muslim students will come to our university, because not only do we give academic qualifications, but we also uphold Islamic values and moral values. Shukran.
Welcome to Lamu Vocational Training Center. We offer different kind of courses in both craft level and artisan level. I don't know if you can be able to see that. These are our courses. And these courses take about 3 to 6 months, and they are all fully sponsored by the Lamu County government.
Welcome to Flip Flop, which is made with 100% pure plastic recycled. You can make some frames, stool, mini stools, dining tables, coffee tables, hangers, small pots, and we also have some chairs. As you can see, we also weave, carving by hand. We also offer some school admission also for 6 months. We collaborate with the Lamu Polytechnic, and that's how we operate this. We also made some plastic boats, sailing, we do some sailing, also sailing lessons. You are welcome all.
You are so much welcomed at North Coast Medical Training College. This is a college found at Kikambala in Mtwapa. Yeah, we offer medical courses. We have various courses. Our intakes, we based on students who have completed fourth form and acquired grades A up to D plus. Yeah, we are encouraging the youths not to give up in life. We have so many courses that they can take to sustain their life and upgrade in future later on. And we also have something called ICPP. It's a course that enables nurses or medics to acquire jobs abroad. That's nursing. And we also help them to acquire jobs in USA, Canada, Australia, and Germany. Yeah, we have so many courses. You're most welcome. It was nice being here in Lamu, and we've realized that there are so many people who didn't know about North Coast, and now they're informed, and most of them have promised to join us in our next intake. Yeah.
Anza, umelearn kitu gani?
So kitu nimelearn ni kwamba kuapply Kuapply kwa KUCCPS, kuapply university, you don't need to have the ID. Then pia kuapply HELB, hakuna muhimu wa kuwa na ID. Pia unaweza apply using birth certificate. Yeah, pia also we have very good courses that includes medicine, and also it's not a must to have a quality grade. You can have also maybe a lower grade like C minus and start at the diploma or certificate. Yeah.
Manufaa ya hizi, yani mimi kuja katika hii function ama hizi career opportunities, nimeona yani students waweza kupata faida nyingi kwa uwezekano wa kila tofauti. Kama hata kama mtu hana uwezekano wa kupata mean grade ya A ama B ama C, hata kama mtu ana D yaweza endelea na career yake ya kusoma yoyote. Kuna different types ya college, universities ambazo mtu aweza enda akafanya na akapata kazi akawa important person in future.
Tumefurahi, assalamu alaikum. Tumefurahi kama LOYD kwa kufanya such an activity. Ni our first time, lakini it was a success sababu we had more than 25 university colleges TVET kuja hapa, na hii yamaanisha sauti yetu kama LOYD imeweza kuwasaidia more than 300 high schoolers na pia wale waliomaliza high school. So tuwashukuru sana for anyone who attended, na inshallah it will be our annual event. Next year, inshallah, expecting more than 50 universities. Shukran.
Abdalla Fadhil toka Lamu County Public Service Board as a chairman. Twashukuru sana hii event ya leo tarehe 17 Februari. Tumeshukuru, imekuwa very successful. Turnout ilikuwa mzuri, alafu viongozi wameheshimu, wamekuja kama governor ndio amekuja akaifungua, na ma MCA wamekuja kuifungua, na watu general na wanafunzi. Na zaidi kuwashukuru ni wale universities na colleges waliokuja, wameweza kuwafungua watu macho. Sasa hii wamejua kuna course waweza kufanya na ziko wengine wameshajiandikisha hapa, wengine washapewa address. Kwa hivyo twashukuru sana, ni very successful event, na twawashukuru sana wale wote walioshirikiana na sisi, hususan LOYD wamesaidia, ndio the main sponsors, sisi ni main facilitators, lakini imekuwa very successful, alhamdulillah, very successful. Nataka iendelee every year, hata biannual ikifanyika pia itakuwa si mbaya.